Samia, TEMESA ya awamu ya sita, vivuko vimeongezeka, vimeboreshwa, huduma bora kwa fursa za maendeleo.
Kwingine ni hapa katika maeneo ya Buyagu Mbarika, halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Napo maandalizi ya kuleta kivuko ni kama unavyotazama, ambapo kwa upande wa eneo la Buyagu maegesho yamekamilika na huku Mbarika kazi inaendelea, ambapo mtendaji mkuu wa TEMESA Lazaro Kilahala anasema ujenzi wa kivuko kipya kwa ajili ya wakazi wa maeneo haya ya Buyagu Mbarika upo katika hatua za mwisho.
Kwa hapa ilipofikia, tuna mpango kazi wetu unatuonyesha kwamba baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumemaliza kazi ya mawe, basi baada ya mwezi mwingine mmoja tutamaliza kazi ya kusuka nondo na kumwaga zege, kwa hiyo patakuwa tayari. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili hapa patakuwa tayari. Kivuko chetu kwa sasa kimefikia 90% ya ujenzi wake, na ni matarajio yetu kwamba mpaka kufika mwezi Novemba kivuko kitakuwa tayari kuja kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, hii ramp itakamilika ndani ya miezi miwili, maanake ni mwezi Septemba, lakini mpaka mwezi Novemba kivuko kitakuwa tayari. Kwa hiyo tunajipanga kwamba mwezi Novemba au mapema mwezi Disemba, basi huduma hapa itaanza rasmi, wananchi watakuwa na kivuko cha uhakika.
Kazi inaendelea hapa inaendelea na Buyagu pia au ni kule ishakamilika?
Upande wa Buyagu tayari tumekamilisha ujenzi. Kwa hiyo tumehamia huku sasa kwa ajili ya kukamilisha na upande huu. Ndio.
Kwa kazi inavyoendelea, unaona matumaini ya Novemba kuwa hatua hii au kivuko kuwa kimeanza huduma?
Kwa maana ya kazi ya ujenzi wa hili egesho hapana wasiwasi, kwa sababu kazi ya upangaji wa mawe inakwenda haraka sana, haina shida. Baada ya hii kazi itakayofuata ni ya kusuka nondo na kumwaga zege. Kwa hivyo vitu vyote ni vitu vinaweza kufanyika kwa haraka, hakuna shida. Yes. Kwa hiyo miezi hiyo miwili tuliyosema, bila wasiwasi kazi itakuwa imekamilika.
Kwa kweli hapa kutuletea feri, yani nimefurahi mno kwa sababu yani tulikuwa tunasumbuka sana, mara tupande mtumvi, mara tuzunguke hivi na nili Misungwi, yani hata tulikuwa tunateseka mno. Kwa kuwa sasa hivi unataka kutuletea feri, kwa hiyo yani itakuwa rahisi mno hapa. Yani kwa kweli namshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Bernardo Emmanuel Bernardo. Cha kwanza mimi nashukuru sana serikali kwa kutuunga mkono kwenye swala la kivuko, kwa sababu cha kwanza sio kutusaidia tu kwa ajili ya kivuko, itatusaidia namna ya kuendesha nini shughuli zetu na kujikimu kiuchumi. Pia itatusaidia sana kukua na kata yetu au tarafa yetu ya Mbarika. Naam, kulingana na hichi kivuko Mbarika itatambulika sana. Unaona, na pia safari mbalimbali zitakuwa zinafanyika hapa. Watu walikuwa wanazungukia Misasi kuelekea mjini, nao watu watakuwa wanapita hapa hapa, ambao kitakuwa ni kivuko kimoja tu, naingia na barabara la sisi unafika mjini. Kwa hiyo tunaishukuru sana na serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru na mama yetu Samia Hassan Suluhu. Ni hayo, shukrani sana.
Hii ni safari ya kutoka eneo la Bwiro kuelekea Bukondo. Hapa maisha ni kama unavyoona, yaani toka uhuru hapa hawakijui kivuko, lakini serikali ya awamu ya sita imeamua kubadili historia hiyo kwa kujenga kivuko cha MV Bwiro Bukondo ambacho kitaletwa hapa.
Kama ambavyo tunaona, huu ndio usafiri unaotumika sasa. Pamoja na kwamba unawasaidia wananchi, lakini ni wazi kwamba unakuwa kikwazo kwa baadhi ya maendeleo. Kwa mfano, wakiwa na uhitaji wa kupeleka mitambo mikubwa kwa ajili ya kufanya mambo ya maendeleo, ujenzi na nini, hata usafirishaji wa vifaa vya ujenzi na vitu kama hivyo, usafiri huu utakuwa ni kikwazo. Sasa kwa kuliona hilo, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan tayari tumekamilisha ujenzi wa maegesho ambayo yatatumika kwa ajili ya kuleta kivuko. Maegesho kama ambavyo tumeyaona tayari yamekamilika na kivuko kiko kwenye hatua za mwisho. Sasa hivi tunapozungumza kimekushafika 90% ya ujenzi, na ni matarajio yetu kwamba kufika mwezi wa 9 kitaweza kuja kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo wananchi watarajie kuwa na usafiri wa uhakika zaidi ambao pia utawawezesha kufanya mambo mengi ya maendeleo ili waweze kuendeleza shughuli zao za kiuchumi. Ndio.
Kwa safari yako ni kwenda kuona upande wa pili kazi imefikia wapi?
Sawa kabisa. Tumeanza kukagua upande wa Bukondo tumeona ile egesho limekamilika vizuri. Sasa tunavuka kwa boti yetu hii kwenda upande wa pili wa Bwiro na kwenyewe tujiridhishe kwamba ile egesho liko tayari. Basi baada ya hapo sasa inabaki swala la kivuko kinakuja lini kiweze kuanza kuwahudumia wananchi.
Hofu ya wananchi imekuwa ni labda ni gharama, wamezoea kutumia mitumbwi, labda wengine wanaweza kawa na mtazamo labda kinapokuja kivuko kinaweza kawa na gharama kubwa labda kuzidi mitumbwi, labda hii utofauti unaweza ukoje?
Hapana, gharama ya kivuko haiwezi kuwa kubwa kuliko wanayolipa sasa hivi. Ya, serikali yetu inawahudumia wananchi. Kipaumbele ni wananchi wapate huduma kwa gharama nafuu kadri iwezekanavyo, na sio kwamba iwe juu ya wanacholipa sasa hivi. Hapana, haitokuwa hivyo.
Wakati mnaimarisha huduma hizi za usafiri na usafirishaji kwenye maeneo haya, kwa maana ya kuweka usafiri wa uhakika kama vivuko, mnatoa rai gani kwa wananchi na hasa kwenye eneo la kiuchumi?
Kwa kweli maana ya uwekezaji huu mkubwa ambao serikali inafanya ni kuondoa zile changamoto zinazorudisha hali za kiuchumi za wananchi nyuma. Kwa hiyo baada ya kufanya uwekezaji huu, wito wetu kwa wananchi ni kwamba sasa waongeze jitihada za kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ili waweze kuboresha vipato vyao na maisha yao kwa ujumla. Kazi ya serikali ni kutengeneza miundombinu na mazingira wezeshi ili mwananchi anayepambania maisha yake ya kila siku aweze kufanya hivyo kwa urahisi zaidi na kwa tija zaidi. Hicho ndio rai yetu sisi kwa Watanzania ambao watanufaika na ujio wa kivuko hiki.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, ni mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA. Amekuwa, wanasema kuona ni kuamini, yuko katika safari ya kufuatilia maeneo ambayo serikali inaendelea kuimarisha usafiri wa vivuko kanda ya Ziwa, na kama ulivyomsikia, eneo hili lilikuwa halijawahi kupata kivuko kwa maana ya kutoka Bwiru kwenda Bukondo au Bukondo kwenda Bwiru, na sasa serikali ipo katika hatua za mwisho kuleta kivuko hapa, kwa maana ya kuacha maisha ya kutumia mitumbwi, sasa kinakuja kivuko katika maeneo haya. Twende kuwasikia wananchi wenyewe wanazungumziaje hatua hii. Pembeni yangu ninaye mama hapa, unaitwa nani?
Naitwa Ana Laurenti Mshora Marwa.
Ni mwenyeji wa huku?
Mimi ni mkazi wa maeneo ya sehemu moja inaitwa kule Kitale. Hapa nimekuja kibiashara.
Umekuja kibiashara. Mmezoea mitumbwi, lakini serikali sasa inawaletea kivuko. Hatua hii unaizungumziaje kama mwananchi, na pengine ni changamoto zipi ambazo unadhani mtaziepuka kwa hatua hii?
Kwanza tunashukuru sana Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kutukumbuka sisi wanakijiji hiki cha Bukondo kwenda Bwiro, maana tulikuwa tunapata changamoto, unakuta muda mwingine kipindi cha giza kuanza na kipindi cha mtegeruko unakuta ni watu ni wengi kupita kiasi, hasa nyingine tunazokumbana nazo mnapigwa na mnapatwa na upepo mkali sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunasafiri katika mitumbu, unakuta maisha yetu yanakuwa hatarini zaidi, watu tunakuwa na wasiwasi.
Oh, kwa kivuko maisha yatanyoka.
Na imani kwamba kwa kivuko tutakuwa tumepunguza adha, maana hususan vifaa vya ujenzi, maana tulipokuwa bandarini hata nyewe wenyewe ni mashahidi, mmeona miwa imefika pale imebaki, na maana ingekuwa ni feri kwa usafiri, hiyo miwa moja kwa moja ingeondoka.
Nakushukuru sana. Hadithi ya maisha mnavyotumia mitumbwi na mna matarajio gani pindi mtakapokuwa mmeletewa kivuko? Tuanze kwa majina yako.
Ni kweli asante. Kwa majina naitwa Ibura Mashauri, ila ni mkazi wa Ukerewe, hii inatokea kijiji Nantare. Mimi nasafiri kwenda huku Bwiro kisiwani kufanya hapo kazi zangu. Na sisi tunashukuru sana kama wananchi, endapo tukipata hicho kivuko kutuletea hapo. Tunakumbana na changamoto sana ya maisha kipindi cha upepo, yaani kwa kweli na sisi tunafurahia sana.
Labda unadhani kivuko kitakapokuja kitaongeza nini hapa kwenye masuala ya kusafirisha mizigo na nyie wananchi?
Ni kweli na sisi tutafurahia, tutajivunia kwa sababu vifaa vingi kwa kweli viko nchi kavu huko. Endapo tukipata usafiri tutafurahia sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatakiwa vije huko lakini havifiki. Vifaa vya ujenzi, unaona kisiwa chenyewe hapa, japokuwa bado ni sehemu chache sana, kule ndio sehemu ambayo imepanuka. Na si kwa kweli endapo tukifanya nikipata kivuko tutafurahia sana.
Asante Samia kwa kuiboresha TEMESA. Asante rais wetu, kazi na iendelee.
Kazi hii ya huduma ya vivuko haifanyiki kwenye ziwa tu, bali hata kwenye mito. Matumizi ya mtumbwi, watu walikuwa wanapata changamoto gani kuvuka?
Changamoto inapokuja kutokeaga kama wakati wa kiboko ukija kuinuka, maki kuna viboko humo, Kwa kama kiboko akianza kunguruma, watu wanashaga wanaogopa kupanda mtumbwi.
Tunaomba kivuko wakishakifungua kiwe kinatumika muda wote kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Mayenzi, kijiji cha Mayenzi na kijiji cha Kanyinya. Hapo tutashukuru sana.
Watu walikuwa wanapata shida gani ya kuvuka hapa kwa kutumia mtumbwi? Yaani changamoto zipi mnapokuwa mnatumia mtumbwi?
Changamoto ya kutumia mtumbwi ni pale ukija kuvuka kiboko wakinani wakija unakuta changamoto ipo na watu wanaogopa kuvuka.
Mhandisi Lukombe King'ombe ni mkurugenzi wa uendeshaji ujenzi wa vivuko kutoka Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Hapa anaeleza kwa ujumla hatua za uimarishaji wa huduma ya usafiri wa vivuko unaofanywa na serikali katika kanda ya Ziwa.
Mtangazaji, kama ulivyoongea, safari ya kuimarisha huduma ya usafiri majini kutumia vivuko. Sisi vivuko tunasema ni daraja linalotembea. Unafahamu tulikuwa pale Kigongo Busisi, historia aliongea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tulianza na boti tukaja tukiendelea mpaka kuwa na vivuko vitatu vikubwa vyenye uwezo wa kubeba magari mpaka 22 na tani 250. Sasa hivi kwenye kanda ya viziwa tunatarajia kufikisha vivuko 22 kwenye crossing zaidi ya 17. Crossing inamaanisha ni kama hii Mayenzi Kanyinya, kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na kama nilivyoongea mtangazaji, tumekuwa na vivuko vya aina tofauti. Umeona hivi vya kamba, kuna sehemu tuna vivuko vina injini kubwa zaidi kama vile ambavyo tumevihamisha kutoka Kigongo Busisi. Kwa hiyo sehemu zote hizi tulianza. Ukienda Chato utakuta tulikuwa na Chato 1, sasa hivi tuna Chato 2. Chato 1 ilikuwa na uwezo wa kubeba tani 50, lakini Chato 2 sasa hivi ina uwezo wa kubeba tani 100. Kwa hiyo haya maeneo yote tumekuwa tukibadilika kulingana na mahitaji ya maeneo husika kwa shughuli za kiuchumi. Ukienda Musoma tulikuwa na Musoma Kinesi na uwezo wa kubeba abiria 330. Sasa hivi tunatarajia kupeleka feri iliyotoka Kigongo Busisi MV Sengerema ambayo ilikuwa sasa hivi inabeba abiria 170 na magari 22. Umeona mmetoka kwenye ziara ambayo tulikuwa tunafanya pale Kisorya Rugezi, Nyakalilo Kome. Tumechukua vivuko ambavyo vilikuwa Kigongo Busisi tumepeleka kule. Sasa wananchi hawana shida tena. Magari yote yaliyokuwa yakibaki yanaweza kuchukuliwa na tunajenga vivuko vingine viwili vikubwa vipya vya tani 170 kila kimoja kwa ajili ya Kisorya Rugezi na hapa ninaposema Nyakalilo Kome. Ukiacha hilo, tumeanza vivuko vipya hivi vipya kabisa katika vituo vitatu. Buyagu Mbalika tumekwenda wote maegesho tayari. Kivuko tunatarajia mwezi wa 10 kitakuwa tayari. Tuna kivuko cha Bwiro Bukondo nacho kipo kwenye hatua ya mwisho, kitakwenda kwenye visiwa vya Ukerewe. Pia tuna kivuko cha Ijinga Kahangala ambacho nacho ukamilishaji wake umekaribia, kiko zaidi ya 90%. Kwa hiyo ukitizama kanda ya ziwa tumetoka kwenye kuwa na vivuko 7, tunaongelea sasa hivi kwenye mwaka 2025 tuna vivuko zaidi ya 22 tutakuwa navyo katika ukanda huu. Kwa hiyo lengo letu ni kuwaondoa watu kwenye usafiri wa mitumbwi, kuwapa uhakika wa usafiri. Umesikia hapa ni mtumbwi huo mdogo unavusha watu na kuna viboko wanaweza wakapata madhara. Lakini unapokuja na hatua kama hii na baadaye serikali yetu pendwa inapowafikia wananchi kwa kuwajengea miundombinu ya daraja, sisi vivuko tuna demobilize, tunapeleka sehemu nyingine kama ilivyo pale Kigongo Busisi.
Umezungumzia hiyo background, historia ilivyokuwa mpaka sasa hivi mlipofikia. Mna mkakati pia wa kwenda mbali zaidi kwenye kuimarisha huduma hiyo ya vivuko kwenye kanda hii ya Ziwa?
Ni kweli tuna mikakati hiyo na tuna timu yetu ambayo inafanya feasibility study, ile kufanya need assessment ya maeneo ambayo yote kwenye kanda ya ziwa yanayohitaji vivuko. Sasa hivi tunaanza kuelekea, tupo hapa Ngara, lakini kuna maeneo ya Muleba huko na maeneo mengine ya ziwa ambapo tulielekezwa na kulionekana na uhitaji wa wananchi kuhitaji vivuko. Sasa kama ninavyosema, tunajenga vivuko vipya, lakini tunakarabati vile vya zamani.
Hichi ninachokuonyesha ni kivuko cha miaka ya nyuma sana, zaidi yani ni nyuma ya mwaka 2000 ambapo tulikitoa tukaleta kivuko kikubwa. Kwa hiyo hivi tutavipeleka kwenye vituo vyenye mahitaji madogo kama tulipo hapa leo, na kadri uhitaji unavyoongezeka tunaboresha vivuko na vile vile tunaangalia maeneo ambayo serikali itakuwa imejitosheleza kujenga madaraja. Inapojenga madaraja, sisi tunavitoa hivi tunavipeleka sehemu nyingine ambazo zina mahitaji. Kwa hiyo tunaendelea, tunaangalia mahitaji na timu yetu inazunguka Tanzania nzima kwenye mahitaji ya usafiri wa majini, wa kuwarahisishia wananchi kwenda kwenye shughuli za kiuchumi. Tunashauri kuanzishwa kwa huduma kama hizi za vivuko.
Mtazamaji, natamani kuendelea lakini wakati ni ukuta. Kwa niaba ya wakala wa ufundi wa umeme nchini TEMESA, mimi ni Egidius Audax. Asante hadi wakati mwingine.